Mgomo wa madaktari unapoingia mwezi wa pili, maaskofu wa kanisa Katoliki nchini wamewashauri madaktari kuyajali maisha ya Wakenya hata kama matakwa yao ni halali. Pia wameitaka serikali na muungano wa madaktari na wale maafisa tabibu kutafuta suluhu la wanayoyakumba.
We recognize that at certain times people must seek justice and equity. However, time and again, we have urged the medical fraternity that their profession is not like others, as it touches on human life most closely. While we believe there may be merit-worthy demands, we have always urged the doctors and the medical practitioners and interests of the patients first. We still do the same. The life of a human person should never be used as a bargaining currency. Every life is worth more than any financial or employment gain.
Aidha, wamesikitika kutokana na madai kuwa hospitali za kibinafsi hazijalipwa madeni yao ya takriban bilioni 2 na bima ya afya ya NHIF, wakiitaka serikali kuweka wazi jinsi watakavyolipa madeni yale, wakati ambao baadhi ya wasimamizi wa hospitali hizi wanakabiliwa na kibarua cha kuwalipa wafanyikazi wao.
We are now in the process of shifting to the new Social Health Insurance Fund, SHIF. Our inquiries on whether our debts will be honored have been met with mere promises and no legal guarantee. We demand from the government to promptly clear the NHIF debts owed to all facilities that have provided medical services under the NHIF scheme before the transition to the new Social Health Insurance Fund, SHIF.
Kando na hayo, wameitaka serikali kuwajali Wakenya kutokana na mzigo mwingi wa ushuru ambao wanasema umewalemea Wakenya, wakipendekeza kuwa ipo haja ya serikali kuangazia mbinu za kuwajali Wakenya wanaohangaika ili waweze kukidhi mahitaji yao ya kimsingi.
The issue of overtaxation should therefore be understood within this context. What must we do to support the suffering Kenyans? It must be our aim as a nation to make the ordinary Kenyans at least meet their basic needs.
Zablon Macharia, Undugu TV.